Engineer Hersi, namwambia kitu kimoja, wewe ni baba bora katika familia ya mpira. Simamia msimamo wako, simamia msimamo wako wa kutusimamia sisi wana Dar es Salaam Young Africans. Hauna baya kwetu sisi. Wewe ndo rais pekee wa mpira ambaye mpaka sasa hivi una vikombe vitatu ndani ya kabati, na mpaka kufika mwisho wa ligi tutakwenda kukaguana kwenye mikutano yetu, umepeleka nini kama hujapeleka kamba?
Mimi na ushauri kwa wanayanga.
Kama hujapeleka kamba shingoni.
Mimi na ushauri. Na mimi na la mwisho kwa wanayanga, sio machawa wa Yanga. Na ushauri kwa wanayanga, sio machawa wa Yanga. No.
Sasa hivi mchezo mnautaka?
Wanayanga no. Wanayanga wajitathmini. Yaani Kizinga naongea basi.
Tulishajitathmini. Tulia.
Basi neno langu la mwisho. Wanayanga wanaitakia mema Yanga wajitathmini na uongozi wao pamoja na mwanasheria wao. CAS, yani kitendo cha Yanga kwenda CAS kutaka nini utatuzi ndio mahakama ya mwisho. Kwa hiyo paka CAS wanaitetea bodi ya ligi. Swali la kujiuliza la msingi, paka CAS wanaitetea bodi ya ligi? Kwa nini CAS kesi bume kule? Wajitathmini. Leo mwanasheria wao kajiuzuru, anajua huyu kila kesi anafeli. Mimi hapa naweza nikainuka, nisikilize. Mimi nina uwezo kwenda sikiliza.
Ngoja, ngoja. Wewe mwanasheria.
No. Mimi nina uwezo.
Uko tayari mechi ichezwe?
Nani? Lazima.
Okay, sawa. Uko tayari mechi ichezwe?
Wala sema sema.
Soma hapa.
Nani?
Nasema hivi, nisikilize nikwambie.
Uko tayari mechi ichezwe?
Ngoja nisikize kwanza. Nataka tumwambie kitu kimoja, sawa?
Watacheza. Mtacheza.
Huyo mwanasheria wa Dar es Salaam Young Africans Patrick Simon, huyu alijiuzuru mara baada ya kupata nafasi ya CAF kule kuwa mwanasheria, ndo akaamua kukaa pembeni.
Kwani atangazo leo?
Kwa hiyo kaa ukijua kwamba yule hakuwa mwanasheria tena, ni mwanachama.
Kwani atangazo leo? Kwa nini atangazo leo?
Hatuko tayari kucheza, hatuchezi.
Kwa nini atangazo leo? Umeisha.